Nataka kuambia former Deputy President Rigathi Gachagua, na tafadhali watu wa media mshike hapa, tunataka kumpatia onyo ya Laikipia County. Sisi ni Wakenya na asijaribu kutuletea ukabila katika kaunti yetu ya Laikipia. Boda boda, mũgĩkua customer nĩ mũmũragia kana nĩ Mũgĩkũyũ, kana nĩ Mũturkana, kana nĩ Mũmathai. Hata niwaulize kitu moja, juu najua sisi wote tunaangalia ball, si ndio? Kenya ikicheza na Congo, si Austin Odhiambo ndiye aligonga hiyo goal? Ithuothe nĩ twakenire. Austin nĩaugire goal ĩyo nĩ ya Mũjaruo, nĩaugire ũguo. Si sisi wote tulifurahia juu sisi ni Wakenya. Niwaulize swali la pili, na ile game ya Angola karibu tukufe, goli ya pili ilipoingizwa, si ndio? Ama nyinyi mlikuwa sawa? Video ikaonyesha, ikapinduliwa, hawakutushinda, si ndio? Hapo tulikuwa tumehofia ati ni Wajaluo wanacheza. Si sisi wote tulikuwa Wakenya? Kwa hivyo yeyote anataka kutuletea ukabila, tafadhali asijaribu. Sisi ni Wakenya na tunapendana vile kulivyo.
Na mimi naomba watu wa Laikipia, sisi kule Laikipia North tumekuwa tukipambana na majambazi, na mnajua wakati Laikipia North sio salama, Laikipia West pia haiwezi kuwa salama. Mnajua Laikipia North isipokuwa salama, Laikipia East haiwezi kuwa salama. Na tumepambana na hao wezi wa mifugo. Mimi nikiwa tu kama mama kiasi hii, nimesukumana na hao wanaume na wananijua mahali wako. Hata kama leo tunazika NPR wetu, na wao wanazika majambazi kadhaa. Na leo usalama tuko nayo, bunduki ya NPR tuko nayo kwa sababu ya rais wetu William Samoei Ruto. Unajua kuna wakati risasi ilikuwa inapigwa, wanawake na wanaume tunapiga nduru wote pamoja. Siku hizi wanajua wakikuja iko wanaume kama wao. Wakipanya tu tunapanya tu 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 tu. Tore hamwe. Kwa hivyo mimi nataka kuwaomba, Laikipia hii mnajua haiwezi jengwa bila sisi wote. Wacha tu niwaombe ndugu zangu wa jamii ya Wakikuyu. Sisi kule North mnatuletea mahindi, maharagwe na kila kitu. Na nyinyi nyama hapa mnakula, mnatoanga wapi? Si mnatoa kwetu? Laikipia haiwezi jengwa bila Mkikuyu, haiwezi jengwa bila Masai, haiwezi jengwa bila Mumeru, bila Mkale, Mturkana na Mpokot na ule mwingine. Kwa hivyo mimi kama mama, ombi langu ni hili. Wale watu wa kutuuzia ukabila wasijaribu kuuza ukabila Laikipia, kwa sababu Laikipia ukabila haiwezi ikanunulika. Sasa mimi nauliza, hii serikali yenu mlichagua miaka 3 ilipita, mnataka ifanye vitu ilifanywa kuanzia 1963, 60 years? Wacheni niwaambie, mimi nilikuwa Azimio. Semeni Azimio. Nilikuwa wapi? Tukaambiwa tutazimia. Mimi peke yangu sikuzimia. Kina Nderitu Muriithi walizimia. Lakini leo hii mimi na baba tuko ndani ya serikali. Mimi nawauliza, nyinyi mnataka kuhama serikali mlichagua wenyewe? Si hameni sisi tukae ndani? Kionjore ama aje? Wahame tukae.
Mimi naitwa Wambugu Wainaina, AKA Mount Kenya, kutoka huko Othaya. Na huko Othaya, mnajua sisi tulifundishwa kuwa watu wa usalama, watu wa kwenda polepole na watu wa kupenda maendeleo. Na ndio sababu nilisema nitakaa kwa serikali nifanye maendeleo. Ile miaka 5, contract yetu na watu wa Othaya ni ya miaka 5. That 5 years lazima nifanyie watu wa Othaya kazi ile tulikubaliana na wao, kama ni barabara, kama ni stima, kama ni maji. Hiyo ndio tulikuwa mkataba yangu na watu wa Othaya, ni maji na stima na barabara na mambo ya hospitali. Mimi nataka sisi wote tujue sisi tumechaguliwa. Contract yetu ni ya miaka 5. That 5 years, ile kazi utakuwa umefanyiwa nayo 2027 ndio ile itakuchaguliwa, itaamuliwa na wananchi wa Kenya. Wakati unaambiwa At one term, two term, hiyo hakuna pahali inakuja kwa maisha yako. Maisha yako hakuna two term ama one term. Maisha yako ni ile kitu tunakuja kuleta leo, ile kushikana tunashikana leo. Kwa hivyo nataka kumwambia tumeshukuru sana.